Hali gani mtazamaji wa Djuma TV, tumekutana siku nyingine tena Ijumaa mujarabu kabisa, tunazungumza habari za michezo na hapa niko na shabiki wa Yanga. Nikukumbushe tu kwamba Djuma TV tunapewa nguvu na wadhamini mbalimbali wakiwemo Rhino Perfume. Hawa ni wauzaji wa manukato ambao wanapatikana Tabata Bima pamoja na Kinondoni Manyanya. Lakini sio Rhino Perfume tu, lakini tunapewa nguvu na Mr. Cape Limited. Hawa ni wauzaji wa kofia za aina mbalimbali, wanapatikana mtaa wa Mhonda na Msimbazi, jengo la DDC Flame namba 1 Kariakoo. Lakini pia sio Mr. Cape peke yake, tunapewa nguvu na shule ya wavulana Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha kwa Matias. Hawa ni shule bora kabisa ambayo inamlea mtoto kwa makuzi ya kila aina na atakuwa baba bora katika makuzi yake. Lakini sio hao tu, tunapewa nguvu na Cosmetics. Hawa ni wauzaji Makundi Cosmetics, hawa ni wauzaji wa bidhaa za vipodozi, wanatoa na ushauri pia wa ngozi yako, aina gani ya mafuta utumie ili uweze kuendana na ngozi yako. Nikukaribishe katika kipindi chetu hiki na niko na mshabiki wa Yanga. Bana, habari vipi bwana?
Shukuru Mungu, siku tumeiona tena, tumeamsha salama, jambo linakaribia. Jambo linakaribia na wananchi tuna ari na mori kuisubiri saa 1 tuone kitu gani kinaenda kutokea leo. Ndio.
Mnaenda kucheza na Al Ahly. Rekodi ya Al Ahly na wewe mmekutana nao mara tano. Mmeshinda mara ngapi na mmesuluhu, mmefungwa mara ngapi?
Al Ahly tumekutana mara tano mpaka mechi ya mwisho tunatoa sare. Al Ahly tumekutana naye mara tano. Tumeshinda mechi moja, tumetoa sare mechi mbili, ametufunga mechi tatu kama inavyoonekana, na bado anataka kudhihirisha ubora wake, na hata yeye mwenyewe pia ana hamu ya kutaka kuongoza kundi ili apate kuanzia nyumbani. Nadhani uje ukianzia nyumbani katika hii stage ya robo finali unakuwa kuna advantage kidogo, yani ukija kumalizia nyumbani kwenda kuanzia ugenini unakuwa na advantage moja ambayo unakuwa unamaliza kipindi utakuwa upo nyumbani, unakuwa na ile mori ya mashabiki wako wote, inakuwa kidogo ahueni kuliko kwenda kuanzia nyumbani kuja kumalizia ugenini. Kwa hiyo Al Ahly wanataka kuleta heshima yao ya kuendeleza vipigo kwa Yanga, na Yanga nao wanataka kuandika historia ya kuongoza kundi na kupata mechi ya pili kwa kufunga timu kubwa Afrika ambayo ni bingwa mara 11 katika CAF Champions League. Ndio.
Tumeona ushindi wenu, tumeona Mudathir Yahya ameendelea kung'ara kweli kweli, anashinda karibia kila mechi, iwe mechi rahisi iwe mechi ngumu, na haswa katika mechi ngumu Mudathir Yahya amekuwa ni mkombozi wa Yanga Afrika. Tutegemee chochote kule Al Ahly?
Mimi na imani tutegemee chochote kwa sababu mpira bwana, mimi nachukua falsafa ya mpira kwamba sio bao lile. Unachukua kete unaweka au draft unaweza kufikiria. Mpira ni mchezo wa wazi, unatumia akili, nguvu pamoja na mazoezi katika kiwanja cha mazoezi pamoja na kocha. Kwa hiyo mimi na imani tofauti na watu wanaosema kwamba Yanga tumeshakamilisha, kwamba tumeshafuzu robo finali, kwamba tutaenda kutembea kwenda si kuangalia piramidi, watu wanavyozungumza kuhusu hiyo. Mimi na imani mentality ya kina Jobu, kina Baka, kina Mudathiri, kina Aucho, mentality yao ni kwenda kushinda hii mechi ili kuionesha Afrika kwamba Yanga hatujafika robo finali kwa bahati. Tumepambana toka mtoano preliminary kule tukaingia group stage tukashinda mechi zetu, tukapoteza ile mechi moja. Kwa hiyo mimi naona mentality ya wachezaji bado iko juu kutokana na nasema kwamba tukienda kushinda hii mechi leo tunaenda kutanua hadhi ya timu yetu ya Yanga, kwenda sasa hata kumuonesha GSM pamoja na rais wetu Engineer Hersi kwamba ni kitu gani ambacho tunakifanya kwenye field ambacho wao kitaenda kuwa boost, kitu gani cha kufanya kuongezea katika uongozi ili timu iendelee kupanda zaidi, hata kama tutaishia hii kwenye robo finali mwakani tutakapoanza tena upya tujue kitu gani tunaenda kukibusti kutokea pale robo finali tulipoishia, kama tutaishia au tutaendelea kwenda kuendelea mpaka labda finali. Kwa hiyo mimi nadhani leo mechi itaenda kuwa ngumu. Al Ahly kuna kitu anataka kukifanya na Yanga nao kuna kitu anataka kukifanya ambacho kitaenda kukuwapa heshima kubwa katika bara zima na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Rais wa Yanga wakati wanaondoka airport alisema neno moja kwamba mchezo huu tunauhitaji, lakini Al Ahly nao pia wanauhitaji, kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwao. Na Yanga tukiangalia imeondoka mapema kabisa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi, na tumeona mara kadhaa Yanga ikiondoka mapema matokeo yake yanakuwa ni mazuri. Tumeona mchezo wa nusu fainali, tumeona mchezo wa fainali na tukipata result. Lakini tunaenda kucheza mchezo huu tukiangalia wachezaji wametoka katika mchezo mzito, mchezo mgumu. Umetoka kucheza na wale jamaa wa Arabu tumewafunga 4, lakini tunaenda kucheza sasa mchezo wa Al Ahly ambao hatujacheza nao muda mrefu sasa. Unategemea kwamba Al Ahly watakuwa nao watakubali Kushushwa heshima kwa sababu ameshafuzu. Watakubali kushushwa heshima na Yanga au Yanga nao watakubali kunanili? Kwa sababu kila mtu anagombania kuongoza kundi. Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Wewe kama shabiki sasa katika mchezo kama huu wa leo unaenda kwamba kuona kwamba utakuwa ni mchezo wa aina gani? Yanga unamshauri au wachezaji unawasihi nini kuelekea mchezo wa leo?
Mimi nadhani ni game mentality. Game mentality na professional ya kocha ndipo leo tutakapoenda kuiona kwamba kocha wetu ni kocha wa aina gani. Mimi na imani Gamondi ni mtu mmoja mwenye akili sana. Ataenda kukipanga kikosi kile kile ambacho kimecheza na Belouizdad. Hata kama kutokana na mabadiliko atakuwa ni machache sana. Na wachezaji wanajua kitu gani kimewatoa Dar es Salaam kuwapeleka Misri. Mimi huwa nasimamia sana kwenye imani na wachezaji wangu wa Yanga. Ni wachezaji ambao wameanza kukomaa sasa. Wameanza kujua kwamba hii CAF Champions League ni nini. Sio kama kipindi kile. Kipindi kile tulikuwa tunatamani, lakini tulikuwa quality ya wachezaji tulikuwa hatuna. Lakini ukiangalia sasa hivi kuna wachezaji wenye quality. Ukimwangalia Pacome Zouzoua, ukimwangalia Mudathir Yahya sasa hivi ana develop kila mechi baada ya mechi. Ukimwangalia Djigui Diarra yeye ndo finishers wa ile timu, kwamba mipira yote ya nyuma anasimamia yeye, kwamba huu utaenda kwa nani, huu utaenda kwa nani. Ukiangalia namba 6 yetu Khalid Aucho ni mtu mmoja ambaye yeye ndo akipokea mipira kutoka kwa beki zetu zile, yeye ndo anajua sasa huu mpira umfikie nani wakati gani. Kwa hiyo mimi na imani game mentality ya timu yenyewe kama ilivyo pamoja na kocha mwenyewe. Mimi na imani mechi ni ngumu. Mimi hiyo nadhihirisha mechi ni ngumu kwa sababu Al Ahly wana kitu wanakitafuta. Na sisi Yanga hawa wachezaji mentality yao nayo imeshakuwa, wameona hapa sasa tumeshafika robo, kinachofuata ni nusu na fainali. Kwa nini mwaka jana tulifika fainali mpaka tukaenda kutolewa kwa yale mambo yao ya game, magoli uwe nyumbani? Kwa nini mwaka jana tulifika? Na kwa nini mwaka jana tulifika mpaka hapa ambapo tumefika mwaka huu? Kwa nini tusiendelee kwa kwenda fainali? Kwa mimi na imani game mentality wachezaji wajue kwamba mashabiki tupo nyuma yao. Cha kwanza tutakuwa nyuma yao, ingawa wao watakuwa wako mbali, lakini mentality zetu za mashabiki tunaona kama tuko Cairo. Kwa mimi na imani wachezaji wangu wataenda kukifanya kile ambacho wametoka nacho Dar es Salaam. Wataenda kukifanya kile ambacho wametoka nacho Dar es Salaam, na imani mechi ina matokeo mawili tu hii mechi ya leo. Yanga kushinda au Al Ahly kushinda. Mimi sare siioni. Yaani mechi ni matokeo ni mawili tu, Yanga kushinda au Al Ahly kushinda. Kwa hiyo mimi na imani mechi itaenda kuwa ngumu na kocha atapanga kikosi ambacho sisi hatutakwenda kukihofia. Na Yanga sasa hivi tumekuwa kidogo, mashabiki wetu tumekuwa kiakili. Kwa hiyo mashabiki tumekuwa kiakili, mechi itaenda kuwa ngumu na imani matokeo mazuri tutayapata. Ndio.
Kwa Yanga uliyoiona imecheza hapa dhidi ya CRB, unaiona kwamba ni Yanga itafika wapi katika michuano ya kimataifa? Neno lako wewe.
Mimi binafsi nauheshimu mpira na mpira ni mchezo wa wazi kama ninavyokuambia. Mimi na imani tunaenda fainali. Tunaenda fainali kutokana na juhudi za wachezaji pamoja na kujitoa. Mimi sasa hivi katika Afrika Mashariki na Kati hamna timu ambayo inajitoa kama Yanga. Angalia mechi zote ambazo wamecheza, sijui kina Al Merrikh, sijui kina nani, yani tofauti. Yani Yanga inapokuwa iko uwanjani huwezi kumfananisha na Piramidi, huwezi kumfananisha labda na ASEC Mimosas. Yanga, wachezaji wa Yanga wanavuja jasho kweli. Unaona kwamba hii timu kuna kitu inakitafuta. Yani inapambana mpaka jasho lake la mwisho. Na ndio maana nakumbuka mechi ya Belouizdad away, mechi ilivyoisha, Engineer Hersi aliwaita wachezaji kwenye chumba cha kubadilishia nguo, aliingia mle ndani akawaambia, Baka, Jobu, Diarra, msihuzunike, mechi tumefungwa goli 3, ni wao tu wenyewe wametuwini tu katika sehemu ndogo, wakawa wanapiga mashuti ya nje na kipa wetu Metacha hakuwa bora siku ile, magoli yakaingia, lakini asilimia ya uchezaji tulicheza 66 kwa 33. Sisi tulikuwa tupo juu, game zote tunazocheza za CAF sisi tupo juu. Kwa hiyo mimi na imani jambo zuri leo linaenda kutokea, lakini Al Ahly ni mgumu. Ni mgumu, lakini tutaenda kupambana na imani matokeo yatakuwa mazuri. Ndio.
Tukirudi kwa watani wako sasa Simba. Tumeona Mo Dewji katika interview yake aliyofanya amezungumza kwamba Simba ameinunua. Sio kwamba ni mdhamini, ni Simba kainunua na ana miaka 5 toka ainunue Simba. Wewe kama shabiki wa mpira na ni shabiki wa Yanga, hili swala kwako wewe ulikuwa unanifahamu?
Nimeliona jana lina trend. Sasa mimi jana alivyosema kainunua, nikawa najifikiria kitu kimoja. Hivi kuinunua, mashabiki wana hisa za asilimia 51. Yeye ana hisa ya asilimia 49. Hivi aloinunua timu hapo nani?
Labda nikuulize ndugu yangu.
Mashabiki.
Mashabiki ndio wamenunua timu. Basi itakuwa wazungu wanasema hiyo labda itakuwa ni nonsense, labda uwezo wake kufikiria ni mdogo. Je, kuna ignorance na foolishness. Sasa sijui yeye nimtie kwenye kundi gani hapo kati ya asilimia 49 na 51. Sijui nyingi ni zipi sasa hapa mimi sina nakuwa nashindwa kumuelewa. Yule kuna kitu kinamzunguka nadhani. Kuna kitu kinamzunguka. Sasa mtu mashabiki wana asilimia 51 wanachama. Yeye na asilimia 49. Anapata wapi kauli ya kusema kwamba Simba kainunua? Hiyo yani anatuongopea wazi wazi yani.
Kwa kiongozi mkubwa kama Simba ambaye ni kiongozi wa juu kabisa anaanza kuzua taharuki, kwa sababu ni taharuki kwa mashabiki na watu wengine, na wanaelekea katika mchezo mgumu wa kufuzu robo fainali. Hii kwako wewe unaiona imekaa vipi? Kiongozi mkubwa anazua taharuki na mashabiki wanazua, yani kitu hakieleweki. Wewe kama wewe na wanaelekea katika mchezo mgumu.
Mimi bwana namshauri, mimi nachomshauri Mo kitu kimoja. Apunguze maneno mengi, ana maneno mengi sana. Na yeye uje ni mtu mkubwa, yule mtu mkubwa bosi hapa Tanzania, hata Afrika kidogo naye hivyo kwenye bosi. Apunguze maneno. Hebu angalie, angalie Engineer Hersi. Sio mtu wa maneno, vitendo vingi, lakini yeye maneno mengi sana, anaongea sana jamaa. Alafu ukiangalia ni bosi. Yeye bwana aseme tu bwana ana hisa zake asilimia 49, wanachama wana asilimia zao 51. Kwa hiyo aseme kainunua. Yeye aseme yeye ni mwekezaji kwenye ile timu, sio mtu kainunua. Aseme yeye ni mwekezaji, tutamuelewa. Lakini kusema kwamba timu kainunua afu ana hisa za asilimia 41, wapi na wapi? Hata kutufanya kama si mashabiki akili hatuna bwana. Kwa hiyo apunguze maneno, afanye kazi.
Neno lako la mwisho sasa kuelekea mchezo wa leo.
Neno langu la mwisho bwana, kwa mashabiki wa Yanga, twende Jangwani. Jangwani pale kuna big screen, kuna TV kubwa pale, ndugu yetu kaiweka pale makao makuu, na mimi nikitoka hapa nitaelekea kule panapo uhai. Tutakuwa pamoja saa moja, tutaangalia mechi na tutaangalia mechi tukiwa tuna enjoy. Tuna enjoy sehemu nzuri, TV kubwa. Kwa mimi na imani tu mashabiki wa Yanga tukutane pale, tubadilishane mawazo, tuangalie mechi na imani tutaenda kupata matokeo mazuri inshallah.
Nikushukuru sana.
Asante kaka.
Na mtazamaji wa Djuma TV, huyo alikuwa ni shabiki mmoja wa Yanga na ni mchambuzi mzuri kabisa wa mpira. Amezungumza mambo mengi likiwemo swala la Yanga kwenda kufuzu katika hatua ya fainali na yeye kasema kwa malengo yake anavyoiona Yanga itafika mbali na inaweza ikaingia fainali. Lakini mimi nikusihi tuendelea kufuatilia Djuma TV popote pale ulipo. Tunapatikana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Djuma TV. Pia unaweza kupata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia nikusihi, tunapewa nguvu na wadhamini wetu wengi sana, lakini kwa leo tumepewa nguvu kubwa na Mr. Cape Limited. Hawa ni wauzaji wa kofia za aina mbalimbali, wanapatikana mtaa wa Muhonda na Msimbazi. Nikusihi tu kwamba ukifika mtaa wa Muhonda na Msimbazi, jengo la DDC frame namba 1, utaona bango kubwa limeandikwa Mr. Cape Limited. Fika pale, jipatie kofia yako safi, kofia ya kitalii, kofia labda ukitaka ya bichi, kofia za watoto, lakini kubwa zaidi wana kofia za vyama vya siasa. Wewe Chadema, wewe ni CCM, wewe ni ACT Wazalendo, utapata kofia yako pia pale. Lakini pia wanauza t-shirt plain ambazo unaweza kaweka chochote unachokihitaji. Kama sisi Djuma TV tumeweza kupata t-shirt yetu ya Form 6 nzuri kabisa kutoka Mr. Cape Limited. Nikushukuru sana mpaka wakati mwingine, asante.